Gun imeibiwa na imeibiwa na watu wa Central.
Yeah.
Then later the guy anakuja anatutolea, anatuonyesha huyo jamaa hata alikuwa DCI. So the government ina invest but ina incite watu kuingizwa tule turoho kuonyeshana kuna utribal, lakini vile hiyo ndo tu sasa inaweza vuja.
Yeah, Benso karibu, Benso karibu. Yes. Endelea.
Watakupea
Endelea, nilikuwa nakukaribisha tu Benso.
So Wakenya ni wakae sasa waungane, tusiingie kwa hiyo mtego hiyo ya kusema ati ni tribal, tunahangaika pamoja. Kama ni watu wa Saturday, sahii nimeona wanajeshi tumeingizwa kwa the same bracket. Hatuko sasa hii, kuna mahali hata wao wamesukumwa, tuko kimoja.
Kweli.
Sahii hata wao wataanza kuambiwa ni tribal. Wewe ukiongea kama mwanajeshi utaambiwa wewe unaongea sana, sijui umetoka kwa Masai, ni venye
Hiyo ni kweli wala.
Yes.
hamkupewa hiyo cheo ndo maana mnateta. Lakini shida si ati ni mtu amepandishwa cheo, shida ni matatizo yenye iko. Shida si community. Na the same way unaona anabetray watu
Unajua hawa ndio wanataka kutenganisha Wakenya. Unajua hii serikali wamekuja na tabia ingine chafu, kutenganisha, divide and rule wanatuletea.
kutenganisha,
Nimesikia hata wakisema oh, wale waliiba, wale walifanya hii, wale wali finance hii watu ni Wakikuyu. Unaona sasa mabaya yote wanapeleka kwa Wakikuyu.
Africa
but ni ukweli.
Tumelani hiyo maneno oh, eh?
African woman, naweza uliza we kulingana na maoni yako, hao wenye unaona wakiambiwa ni Wakikuyu ama ni watu wamelipwa na gava?
Africa woman
Si ni gava ndio kwani sisi ni wajinga bwana?
Wamelipwa,
Mungu ametupatia akili ndio tujue sisi sio hayawani bwana.
wamelipwa.
Sisi ni binadamu, Mungu ametupatia akili. Wao ndio wana finance hii gunsi. Si Sakaja alipatia wale vijana pesa, wakasimama katikati ya Nairobi wakasema Sakaja, tunalinda mji.
walipigwa.
Sakaja ndiye alitumana hii watu. Haya, mnakumbuka story ya Sonko? Sonko siku ngine alisema, unajua alikuwa tunanunuaga ile magari mbovu, tunanunua nguo ya ODM, tunachoma kila mahali, alafu tunasema ni ODM, kumbe ni serikali. Sasa ile kitu ndio inaendelea bwana, wanabandika Kikuyu. Kikuyu hakuna kitu amefanya. Kikuyu ni wa Kenya, unaona, ni hao, huyu yule mtu mjinga ndio atafatana na hii serikali. Tumejua sisi wote ni wa Kenya.
Unajua kitu moja
Alafu saa hii
wanafaa
kuna kijana nilisikia kwa TikTok saa karibu anasema Wasomali mujichunge, Gachagua amepanga mtaporwa, sijui nini nini. Ameongelea, mimi nadhani huyo mtu ni mtu ya serikali tu, eti nyinyi Wasomali duka zenu zimefunjwa sijui nini. Sasa Wakikuyu wamejipanga, be ready. Sasa ni nini? Mbona wanataka kutuchonganisha? Why? Tumejua siri hawa.
Haya, leo nimeona
Jehova ni namba.
Yes.
Hebu excuse me tafadhali, samahani kidogo.
Wacha nimpatie namba 07,
Jehova, ongea na hii msichana nipatie namba.
atakutumia kama text.
wacha nimpatie namba 07 07
Hebu nitumanie sahi 07
9144
91.
9144.
3100.
Sawa. Asante.
Sawa.
Haya, sawa.
Boss.
Leo kuna kadi ingine nimeona nani wamecheza na hiyo ni ingine. Unajua wanajaribu kwenda wakibomoa mahali kuna kaa kama kumekuwa ka unity, wanaingiza wanakarusha ka time bomb kanaitwa tribal. Leo wametumia mtu anaitwa Simba Arati. Simba Arati ameenda kule kwake, ameanza kuambia Wakisii, huku hatuwezi kubalisha Gachagua akuje, tunafaa tujue Matiang'i ndiye. Sasa unashangaa sasa wao wameanza kuambiwa ati Gachagua analeta Wakikuyu aje huku. Sisi tulikuwa timu moja. Gachagua umesikia hata juzi akisema tuache kudharau akina Matiang'i. Hii saa watu wameona hii kitu itashikana na itakuwa mbaya sana.
Yeah.
Simba Arati anakimbia kwa anaambia Gachagua alikuwa kuja hapa na anakaa na dharau huyu kiongozi wetu. Hafai akuja hapa. Unaona? Wakisii nao kuna wale wenye wamebeba, lakini kuna wale wengi ni wale wajaja hizo kadi. Juu kama ni Matiang'i angesema Gachagua asikanyange hapa, hiyo ni kitu ingine. But Matiang'i wewe ushaisikia akiongea vibaya?
Juzi ameongea akasema tuache kuambiana ati sijui ati Gachagua ni yeye alilipa watu, ati alilipa watu Murang'a, alilipa wapi. Matiang'i hakuwa hapo. So alitetea nani? Alitetea Gachagua. Gachagua na yeye amesema aje, wewe acha kudharau akina Kalonzo, acha kudharau wa si Barat, hata si mtu tunafaa kusikiza. Kuna wakati hata alikuwa anaenda kusema two term Matiang'i akiwa, so huyo si mtu tunafaa kurely on. Huyo ni mtu amekuja hapo alipue tu kudistract. So watu wakae tu focus, tuangalie after hii na hata hii mambo ya kuambiwa hata watu tuseme kama Wakalenjin, Kalenjins pia wao wanaona tulishika, si tulikuwa na uhuru wetu kama tuseme watu jamii ya Kikuyu ilikuwa na uhuru, haikusikiza na ilikataa kusikiza uhuru mahali waliona unga saa hii kitu hata mtu tunasema mtu wetu unga imetufinya imekaribia 200. In fact ilikuwa ishapita 1 liter ya mafuta ilikuwa imefika mahali.
Endelea. Ah, Benso unasemaje? Africa Woman alafu ni Flash. Africa Woman alafu ni Flash. Ah, Benso uko aje?
Thank you. Jahome.
Fiti sana, habari ya
Mingi bwana.